Gari at a very high speed na mtoto amekaa.
Tapuru guys, tap tap the screen. Nimetumiwa kadi hapa.
Unaona? So ni vitu ambavyo huwa vinafanyika tu. As in, kila mtu akona tu venye maisha yake inaenda. Sawa sawa. Some of these things happen to me, nyamaza tu because alafu changamoto nilikuwa nayo hapo awali, lakini sasa imeisha, ni wazazi na bibi yangu. You know, I married a Kikuyu and I come from a place where Kikuyu and Luos are known to be permanently immiscible. Okay? They are known to be permanently immiscible. They will never mix. So the first 2 years, 3 years ya relationship yangu na mke wangu haikuwa rahisi. The parents said no. Wazazi walisema no, and it was a no that they told me, heri ukose kuja kwa hii boma. They told me usikuje kwa hii boma, in kurodhi yadhi wewe tu, ukikufa tutakutafuta. That is how I started gym. Kwa wale wanashindanga nianze gym aje, because nilikuwa nimekonda, I was 47 kgs from 75 because the parents rejected the lady whom I used to spend all my time with. So unajua unajiuliza ilifika aje mkaishi. Wakati mwingine what a parent can see while seated, mimi nikipanda ghorofa refu Nairobi nzima siwezi ona. But again, what worked for my parents in the year 90s when they were youth and young ladies cannot work for me now. Theoretically it can work, but practically it cannot. So I was in a dilemma. I had to choose between my wife or my parent. Luckily enough, na hiyo ukora kidogo, I was able to convince them because sijaoa the tribe, nimeoa msichana mmoja. So I don't know why I'm saying this, but najua kuna mtu ana struggle pahali na parental issues from the in-laws. Ignore them like a plague. He who listens to his or her mother in a relationship, that relationship is dead on arrival. Wazazi wetu ndio wanaharibu ndoa. Unapata msichana mzuri, wanakuambia, "Ah, ene Omari ya Nyango," as if wanajua tabia za Nyango. Mkikuyu hatutaki kwa hii boma. Mkikuyu hatutaki kwa hii boma. So it became a tough, majirani, it became a tough thing for me. That is why I love Liz so much, is because tumetoka mbali. Hatukupatana hapa tukadinyana. I took her home thrice and she was facing rejection. The first time she went home was 2021, 2019, no, 2020. We came back on the 14th of May when the then president, Uhuru Kenyatta, was giving a lockdown measure. He locked saa 8 na 57 p.m. So guys, si ati mimi ni mjinga nikiwa Mkikuyu, because even this Kikuyu lady has done things that a Luo lady probably couldn't have done. So she has transformed me from a prostitute to a real man. Mi nilikuwanga, you guys, you know me.
Unaonekana kuwa malaya malaya sana.
Hatari, hatari, hatari.
Kito, si wewe? Nakuona.
Collo.
So it transformed me to what I am. Okay? But I also told my parents, if she will be the source of my downfall, wacha ikuwe hivyo. Lakini kuniambia nimwache eti niowe nyinyi mtu mnafikiria eti. I was given a single mother at exactly 19 years when I proposed her. They told me, "No, no, no. Sisi tunakupea huyu Nyaro Mondi, Nyaro Ochieng. She's a good girl with a young child. She knows how to survive. Ameshapata mtoto." Nikamwambia mathe, at 18 years siwezi anza 1 nil. It is a tough thing for me because we started life in a single room where we used to pay 1500. So singechukua msichana ushago ati kuna mtoto mmoja nilete Nairobi hapa nianze kulea on the spot. The parents saw it like it was a wise idea. To me, najua kiatu ilikuwa inanifinya wapi. So I told my mother ni mkiniambia nisirudi kwa hii boma ni sawa, sitarudi.
Lakini huyu msichana naye simwachi. So I was able to get down to talk with them. I met all my brothers, niliwasimamia. Mwingine Mungu anakuweka kwenye temptation ili uone nani ako na wewe, nani hayuko na wewe.
Aha.
So na kila mwanaume anajiamini, na nilipotoka nilisema kwamba you cannot lose what you have for what you don't have.
Mhm.
So
So ndio maana Collo, bila kusahau client wangu ulipoenda kufuata baba, akasema tena umpatie, yani alitaka mfanye mapenzi wewe na Cindy, ukaambia akulipe. Hii nayo hii kitu inakuwaga vipi yani?
mbele ya Mwenyezi Mungu aliyeumba binadamu na aliyesulubiwa, bali mimi ni mtenda dhambi, lakini kuna dhambi moja sijawahi tenda tangu nizaliwe, ni kutamani Cindy hata bila yeye kuwa na mawazo kama hiyo.
Kitu gani okay, focus
Wacha nikuelezee, mimi ni mtu ambaye ni mjanja kidogo, mimi ni umri mdogo, lakini unaona nakaa mzee. Hebu niangalie pole pole, unaona nakaa mzee, ni akili inazeeka because imebeba mambo mengi. So hakuna venye utaniambia niyo. Niliona kuna hapo awali, umejua Cindy ametuonyesha mambo, kulikuwa na the tongue issue, issue ya ulimi yake eti. Na mimi siku ya kwanza kumkaribia kuone ulimi, nilimwogopa mpaka leo. That is why hautawahi sikia heri nikate, heri tulia tu, heri nikate makende zangu nikarange nikule.
Ulimi, uliogopa kuhusu ulimi, eh? Uliogopa ulimi au uliogopa ile alichukua kisu akaingiza kwa kinembe, kisu ikaingia mpaka kote?
Sasa okay, wacha nikwambia mbele ya Mwenyezi Mungu, sijaiona video yoyote kunyonga mbele before Mungu ani awe witness.
Funguka.
Niliingia TikTok last year na siku Cindy alikuwa ameshamaliza kunyonga live on camera.
Telegram hujakuwa.
Telegram naendanga kuona ngono si, na mimi hakuna ngono nachukia kama ngono ya mtu kujitia. Nataka ngono ya mtu anatiwa. Unanielewa? In other words,
Aha.
nothing turns me off like that. It is a big turn off to me. Zile vitu za zinakaa sehemu nyeti ya mwanaume mtu anajua. It is a big
Ikiwa hivyo ina maana ikiwa hujai kunyongeshwa, sababu ina maana mnyongeshano wa mbali na ile biashara ambayo ilikuwa inafanyika na yule ambao ulikuwa naye katikati hapo kulikuwa kuna mnyongeshano.
Sijawahi nyongeshwa. Nilipokuwa katika mahusiano ya umbali, mahusiano yalikuwa tu ni ya simu, uko aje, niko poa, na story mingi. Tumejua mahusiano ya mbali mnaweza maliza mwezi mmoja mkiargue kwa kitu moja. Mtu anakasirika, anakata simu, unafunga data, anafikiria tena kesho mnaargue the same thing ya yesterday for the next one week. So wacha turudi kwa mada. So kile ambacho kimefanya mpaka wa leo sijawahi guza hata kufikiria kulala na Cindy ni kwamba sijaiona video yake any, I've never, guys, mimi nasemanga before God, hata kila siku nimeenda Telegram, Cindy kunyonga Cindy, sijaipata anything, lakini tu mimi kuna vitu I consider them turn off kwa mwanamke, na nilipomkaribia dada yetu niliona number one thing, and that is how mpaka leo, that is why she's my best friend.
Na kuna kipindi ulikuwa unamuunganisha na Savi. Biashara iliishia wapi? Ni Savi alimkataa au ni Cindy alimkataa?
Biashara ya kumuunganisha, umejua, wacha nikuelezee, hamna yule ambaye hajui Cindy. So mimi huwa simuunganishi, ni watu wamekuwa wakiongea chini ya maji. Kama sasa hivi najua naongea na watu kama saba, marafiki zangu, marafiki wangu TikTokers hapa. So yule ambaye ameonyesha interest wa kwanza ndio anaendea, anasiaga, kesho asubuhi anakuja kuanika kidogo kidogo, drama 2 weeks mwachana, anaendea mwingine anasiaga. So nilikwambia jana tunatusi mwewe na tunatusi kuku.
Wote ni wale wale.
Because hakuna venye mwanamke anaweza kukujia too easy like that.
Ulijua Tapuru guys.
Mnajua guys, wasichana mnajijua. Hakuna msichana anaweza kukujia so easy like that. Kutaka twende na unamkula hiyo siku. Hiyo peke yake ni tahadhari. That alone is a lot of, okay? Hiyo peke yake is a question mark.
Kolo, hebu turudi nyuma kidogo. Ulimi ilikukwaza na nini?
As in, pole, sijui ni maumbile ama ni nini, wale wamemkaribia na ameishi kuwaonyesha kwa kamera. Kuna ulimi mwingine ambayo
Punguka
Kolo, ngoja niulize, the fact that unapata nafasi ya kuingia kule Telegram kusearch Cindy, si hiyo tayari ni indication ya kwamba kuna kitu na unachokipenda pale ama?
Hapana, nataka kujua. Umejua mimi nimeingia TikTok last year.
upande wa kufollow mara moja.
Nimeingia TikTok hapa last year kama
Nimekuona upande wa kufollow mara moja.
ameshamaliza kufanya biashara zake za ngono. Okay?
Majirani, follow, sorry, samani kidogo. Majirani, follow hii account nitawaambia. Saidieni kufollow hii account. Hii ambayo iko big screen. Tafadhali tukiendelea kuongea.
Na hamna wakati wowote nimewahi kuwa na fikra au feeling zake. That is why tume maintain hiyo urafiki mpaka wa leo. Nimemwendesha gari sehemu nyingi, nimempeleka sehemu nyingi hapo before hata mimi ninunue gari yangu, nilikuwa driver wake wa twende pale akiwa live kuna mimi kama driver. Sawa. So tunakuanga tu so friends like that. But sijawahi kuwa na sijui Hata hakuna sehemu nyeti nimewahi ona yake.
Kolo, the fact that umesema umekuwa kwa umeingia TikTok last year and the much yenye tumeona hapa nje, whether umepiga mboka ama hujapiga mboka, I think you're doing good so far, so good. Manake kuna watu wamekuwa hapa kwa mitandao for more than maybe 3 years ama even more than 3 years na hatujaona lolote, ni mdomo tu hapa na hapa, but so far so good. I think you're doing good.
Wacha nikwambie why you think I'm doing good. Kwanza kabisa, bila hizi TikTok drama ya mimi kushika last year, I was doing even more well than I am doing now. In other words, nimeingia TikTok. That is why nikiwa mgeni TikTok nilikuwa nafanya kazi ya kulip sync Kajawa, kuimbisha nyimbo za watu wenye wameshaimba, kuimbisha Jawa.
Ulikuwaga zaidi. Jadala oh, jadala oh. Ulikuwa mambo kama hayo.
Nilikuwa naimbisha, hata sikuwa enda live, lakini nilikuwa naimbisha tu mdomo. Mimi professionally mimi ni mwizi. Niko na shughuli pia hapa na pale nafanya, so nimekuwa nikifanya mambo zangu tu polepole. So nilipoingia TikTok, bado mambo yangu nafanya hata waleo niko na wale bado wanajua nafanya nini. Uwizi pia hapa na pale lazima nifanye. Alafu sasa hapa mimi huwa sitap, sina gift hata moja. Sawa, sina gift hata moja. Hata nikifungua live naweza serve chai na watu 5000 alafu natoka na wakiendesha magari tunaendesha, wakijenga tunajenga, wakifanya nini tunafanya, wakilea mi pia nalea. So
Kolo, Kolo, wanasema ati mpaka uliuza shamba ati ndio ukuwe famous TikTok.
oh, hapana, ni Malisafi alikuja na theory. Kuna siku nilikuwa na Malisafi live nikamwambia, brother, wewe unapiga mdomo sana TikTok, tutolee logbook ya gari yako kama sio loan. Akaniambia ati wewe umetoa pesa wapi ya kununua gari uliuza saba? Nikamwambia kwetu mimi mbele Mwenyezi Mungu hata shamba nitakayojengea, nataka kujenga, ninayojengea nilinunua. We are seven brothers and two ladies. No matter the larger the parcel of the land, haingetutoshea. Okay? So tulipatia wale Wenye tuliona kifedha huenda wasinunue, wajenge. Sasa mtu kama sisi tunaweza ng'ang'ana tutafute pale pengine. Nilienda nikafanya nini? Nikachukua kule. So hakuna shamba niliuza. Ideally TikTok lazima watafute kitu kutwist. Umejua amepata gari aje, huwa ataptap, hatumwonangi akitaptap, hana gifta, hana nyota. So na sio loan because logbook iko ready hata hapa saa hii. So definitely lazima waseme ameuza kitu. Nini anaweza uza to equalize that shamba? Binadamu wenzangu, mimi ni mjanja na mimi ni mwizi. Siwezi uza shamba 700,000 eti ninunue gari. Shamba ya 700,000 sasa hivi in the next 6 months ni 800,000. In the next 12 months ni 900,000 ama milioni 1. In 1.5 year or 2 years ni milioni 1.5. In other words, ina appreciate in value. Siwezi nunua kitu na depreciate in value ati nifurahishe nazo watu. So mjuange pia mkiniangalia polepole sikaangi mjinga vile. Ni ila tu najifanyanga mjinga. Sawa. So mambo mengine naye ni kawaida tu, oh, Collo sijui ulinunua nini. As in hii TikTok mambo ni mengi. Okay?
Collo, wanasema comment section ni walevi. Wanasema hatuna crush yanga maajuza age expired. Is that true?
Hamna yule ni mcrush. And kama kunaye aje kwa Bosskhan atume private message. Not even a message, screenshot. Okay? Yeah. Mimi ni mtu
Wanasema ati mimi nakufia Collo.
Mimi ni mtu siku hizi najiheshimu. That is why hautaisikia sijui nimedinya nani nani nani. Labda nidinye bibi yangu. Lakini mambo mengine tu ni ya kawaida.
Well done, Collo.
Na mbona nyi majirani, nimeona mmeandika comment sana. Ajuza pia ameirukaruka, naogopa hata kuitaja. Ngoja mimi niwasomee. Ambao mnakuja ni kama njia ya kumbully Collo, eti wanasema hunuka. Katika nyi kuna mtu ambaye aliwahi kukutana na Collo? Kama si mali safi. Collo, stop it.
Tulia, unajua wacha nikwambie hapa.
Tulia kwanza. Tulia, si ulikuwa umeiona comment, mbona ulikuwa umekataa kuwajibu? Sasa susubiri ni
Sisomangi Bosskhan, you know sisomangi comments. You know that one from the word go. I don't read comments.
Okay, wajibu sasa. Thank you.
I know Cindy ndiye ako live. Na umejua Cindy anajua hapa nikiwa hapa namuongelelea. Mimi siongelei Cindy, tunaongelelea general things. So it is what we call a diversionary tactic. Nitasema ni unajua TikTok hakuna kitu wanasemanga kunihusu. There's nothing they say about me on TikTok. Apart from kichwa kubwa, hii ni maumbile. Siwe hata nipige nyundo aje. I will never make this head to be small. Hata nifanye aje. Hakuna. So wacha Cindy tu ama mali safi. Umejua hawananga chochote cha kuniambia mimi ni head boy sijui. So mtu asema domo na watu waliniona na Bosskhan jana. Definitely watasema yenyewe si mlikuwa pamoja, si ni ukweli? Okay? So but jirani wewe unanijua kama mtu mmoja msafi. I have what we call OCD. That is why most of the time nikiwapa house tour, even at this point of the night, my house is very much organized and my same to my wardrobe and so forth. So hayo mengine yote naye ni kelele ya chura. Umejua haizuii ng'ombe kukunywa maji. Tutakunywa maji tushibe na tulale. Yeah.
Majirani, leo ni pazuri. Comment section tunawaheshimu. Thank you for tapping. You guys, you amazing. We really appreciate you hapa kwa majirani.
Mtu anauliza ati mbona huwa napenda kuingilia mambo za watu. Ni mbona huwa jirani mkubwa sana anapenda kuserve chai. TikTok we don't mean these things. Tupo hapa kujienjoy, kuhave fun. Okay?
Tusipoenda hizi lives mtaboeka comment section. Wasipoongelea Collo mtaboeka. Tusiposengenya mali safi saa hii mtaboeka. So lazima tusengenye mwingine, hata kule wanisengenye, hata hapa tuwasengenye. That is part and parcel of life. Okay? That is why hatujawahi kuwa na chuki ya oh, Bosskhan amenisengenya. Hapana, ni mambo ya kawaida. Okay? Trish, thank you so much mama. Ni mambo ya kawaida. Tunasengenya huyu, kesho tunasengenya mwingine, sisi pia tunasengenywa na maisha inaendelea. Sawa sawa. So msiwe na wasiwasi. Okay? Yeah. Nikiwa Nyamavila hapa naona kitu mwenye hata mtu wako Kilimani hawezi ona. So siko fala sana. Sawa.
Lakini Collo unapenda watermelon eh? Sasa msimu ikisha ya watermelon utachagua nini ingine next?
Moja kati ya matunda ambayo huwa yananipapasa moyo ni watermelon. The reason why I eat watermelon is this. One, watermelon activates nguvu za kiume. As in unakuwa tu hai.
Huh?
Hiyo fanya tuchunguzi polepole.
Huh?
Number two, okay, in other words, ina activate the all reproductive system, inakuwa tu unakuwa active. Sawa sawa. Number two, watermelon ndio kitu haina harufu, as in it doesn't taste anything. Ndio mtu akikula apple atasikia ni kama mara inamwasha mdomo nini. Watermelon is tasteless. Sawa sawa.
Collo, let me ask you, does the same case applies to women when they eat watermelon?
Women mostly hatafai kula watermelon. Mwanamke ni unatafuta nanasi kutengeneza sehemu nyeti, nanasi na yogurt uko sawa, na kusteam, una steam pia kutoa harufu mbaya.
Watermelon ni kama Viagra kwa wanaume, so
Ah, majira Monster.
yes.
Eh? Yeah. Kumbe Monster unaweza kuwa daktari wa
Ni kweli wanaume wengi wanatumia, so.
hey, lakini sasa majirani, situlete lesson kama hizi pia wa majuza kama mimi basi tuweze kupata nini mafunzo kidogo. Haya, haya, haya. We, ehe, Collo. Ah, so msimu wa watermelon ukiisha tunaenda kwa tunda lingine gani?
Na zile vitu napenda watu wapendangi, ingine inajiita fenesi, fenesi or something like that. Ile inashika shika. Okay? Ile ukikula lazima uweke mafuta kwanza. Inaitwa fenesi. So I don't know how it is called in English. The dragon, no. Is it the dragon fruit?
Ni fenesi hivyo hivyo.
Fenesi. Vitu, napenda sana fenesi. Sijui kwa kizungu lakini napenda sana fenesi.
Wanasema inaitwa jackfruit.
Mbona ulicheza bibi yako last year? Ladies and gentlemen, I come from a very poor background, okay? Sometimes the type of jobs I engage myself in cannot even satisfy my own needs. Therefore, nahitaji kununua gari. Wakati huo nilihitaji kununua shamba nijenge. Alhamdulillah, nilimaliza. Wakati huo nilihitaji hata kulea huyu kijana, nikasimamishwa kazi kighafla tu, kulingana na yale yasiyozuiliwa, unavoidable circumstances. So mambo ni mengi, lazima kuwe tu mkora na ukisucceed. You just need to be wise or otherwise you will fail.
Wow.
Unajua TikTok mimi na hakuna tunafanyanga, nakanga tu hapa, nafungua live, hakuna gift, hakuna chochote, but we make ourselves happy and we go.
Lakini Collo, there is one thing mimi huwa ninasema, as long as haujaua mtu, it's just a way of looking for money. Manake kila mtu tunaambiwa tumia akili zako na akili ni nywele. It's how you look for that money. As long as haujaua mtu na haujawekea mtu bunduki kwa kichwa kutoa ile pesa kwa mfuko ikuje kwako, mboka ni mboka. And so far so good, you're doing good as per me, vile ninaona.
Mimi siku hizi nimetulia tu nauza manguo hapa, naona wananitusi, wewe mwanaume mzima unauza aje nguo? Wenzako wanauza shamba, wewe unauza nguo. Sawa, kama ni nguo inalisha familia, Sahii nikitaka hata kuenda nyumbani naweka tu fuel full tank bila hata kufungua live. Unaona niko ushago bila kuomba. Nashukuru Mungu. So
So in the next Collo, utakuwa wapi baada ya miaka mingine miwili?
Personally, let me speak as a person before. Personally, I always see myself moving up and up and up and up the ladder because last year I wanted to buy a land. It worked. This year I wanted to buy a vehicle. It worked. So I'm seeing myself because first of all, mimi ni mtu naotanga sana. Naota, guys, I dream a lot and unfortunately all my dreams, kitu nimeota lazima itai. So kuna mabaya niliota iko hapa mbele, najua that is compulsory. I know it has to come to pass. That is why mimi siuziwangi woga because najiuzanga woga mimi mwenyewe. Kwa session kuna mtu wale wanajua kuota. Ukiota kitu kuja kukufanyikia. Ni mtu kama mimi. Mimi nikiota kitu, no matter how long it will take, nitakuja tu inifanyikie. Okay? So for instance, I know it will sound funny. Siku moja hapa TikTok tu nikiwa nimelala around 15th of February, wiki moja kabla ya birthday yangu, niliota kwamba niko kwa live yenye wamama wanatusiana, naongea na hakuna mtu ananisikia, na shout, hakuna mtu ananisikia, watu wanatusiana na host yuko live, imewekwa profile picture kwa background na host yuko. Satanically tu nilijikuta kwa live ya Diana Rose na Lady Jacqueline wakitusiana Malisafi sio siku Malisafi aliwacha live afu sijui ameenda kukojoa. Unajua? Unajua? Unajua mimi sijui ni nini. And the saddest part of it is that last year I lost a musician. Niliota nikiwa nimeona nimeenda kuona msanii kwa mochari 13 days later akakufa. But anyway, so huwa naomba tu Mungu. So to answer your question, I'm seeing myself moving on. I have a child, nalea mtoto, next year naingia shule. Bibi yuko hapa pia, mimi pia niko hapa, familia iko pale nyumbani na nitegemea. So lazima tu nikuwe mtu mwenye ako na akili timamu, okay? Nashukuru Mungu tu kwa ile kidogo ananipa. At least siko pahali nilikuwa jana, na natumai kila mtu ataweza kumake a step in life.
Wow. Majirani, tuko sawa? Mbona naona watu wanalalamika huku chini?
Mseme na mimi ni prophet.
Eh,
Guys, kwa wale wako kwa live yangu, guys, nimekuwa nikisema for the longest time kwa live yangu, I dream realities.
ah, ah.
That is why I am always afraid to dream. Juu kitu naota itakuja. Guys, so wakati mwingine nimewahi ota nikiwa na drive usiku na nimebeba mtoto wangu na bibi yangu. Where was I yesterday at night? Thika Road, I was cruising at 120 km per hour. Hata nilikuwa na doubt kama gari yangu itakanyaga hiyo speed. Mpaka nikaambia babe, naendesha gari ama naota, because nimewahi ota in such a scenario that naendesha gari at a very high speed na mtoto amekaa.
Tapuru guys, tap tap the screen. Nimetumiwa kadi hapa.
So ni vitu ambavyo huwa vinafanyika tu. As in, kila mtu ako na tu venye maisha yake inaenda. Sawa sawa. Some of these things happen to me, nyamaza tu because alafu changamoto nilikuwa nayo hapo awali, lakini sasa maisha ni wazazi na bibi yangu. Ndio I married a Kikuyu and I come from a place where Kikuyu and Luos are known to be permanently immiscible. Okay? They are known to be permanently immiscible. They will never mix. So.
So the first 2 years, 3 years ya relationship yangu na mke wangu haikuwa rahisi. The parents said no. Wazazi walisema no, and it was a no that they told me, heri ukose kuja kwa hii boma. They told me usikuje kwa hii boma, in kurodhi yadhi wewe tu, ukikufa tutakutafuta. That is how I started gym. Kwa wale wanashindanga nianze gym aje, because nilikuwa nimekonda, I was 47 kgs from 75 because the parents rejected the lady whom I used to spend all my time with. So unajua unajiuliza ilifika aje mkaishi. Wakati mwingine what a parent can see while seated, mimi nikipanda ghorofa refu Nairobi nzima siwezi ona. But again, what worked for my parents in the year 90s when they were youth and young ladies cannot work for me now. Theoretically it can work, but practically it cannot. So I was in a dilemma. I had to choose between my wife or my parent. Luckily enough, na hiyo kora kidogo, I was able to convince them because sijaoa the tribe, nimeoa msichana mmoja. So I don't know why I'm saying this, but najua kuna mtu ana struggle pahali na parental issues from the in-laws. Ignore them like a plague. He who listens to his or her mother in a relationship, that relationship is dead on arrival. Wazazi wetu ndio wanaharibu ndoa zetu. Unapata msichana mzuri, wanakuambia ah, ene Omari ya Nyango, as if wanajua tabia za Nyango. Mkikuyu hatutaki kwa hii boma. Mkikuyu hatutaki kwa hii boma. So it became a tough, majirani, it became a tough thing for me. That is why I love Liz so much, is because tumetoka mbali. Hatukupatana hapa tukadinyana. I took her home thrice and she was facing rejection. The first time she went home was 2021, 2019, no, 2020. We came back on the 14th of May when the then president Uhuru Kenyatta was giving a lockdown measure. He locked saa 8 na 57 p.m. So guys, si ati mimi ni mjinga nikiwa Mkikuyu, because even this Kikuyu lady has done things that a Luo lady probably couldn't have done. So she has transformed me from a prostitute to a real man. Mi nilikuwanga, you guys, you know me.
Unaonekana kuwa malaya malaya sana.
Hatari, hatari, hatari.
Kitoto. Si wewe? Nakuona.
Kolo.
So it transformed me to what I am. Okay? But I also told my parents, if she will be the source of my downfall, wacha ikuwe hivyo. Lakini kuniambia nimwache eti niowe nyinyi mtu mnafikiria eti. I was given a single mother at exactly 19 years when I proposed her. They told me, no, no, no. Sisi tunakupea huyu Nyaro Mondi, Nyaro Ochieng. She's a good girl with a young child. She knows how to survive. Ameshapata mtoto. Nikamwambia mathe, at 18 years siwezi anza 1 nil. It is a tough thing for me because we started life in a single room where we used to pay 1500. So singechukua msichana ushago ati kuna mtoto mmoja nilete Nairobi hapa nianze kulea on the spot. The parents saw it like it was a wise idea. To me, najua kiatu ilikuwa inanifinya wapi. So I told my mother ni mkiniambia nisirudi kwa hii boma ni sawa, sitarudi. Lakini huyu msichana naye simwachi. So I was able to get down to talk with them. I met all my brothers, niliwasimamia, tukaenda nyumbani December 2023, 2022. Okay? Ilikuwa 2021 kabla Hawi ashike mimba. Ati Hawi ashike mimba. Kabla ashike mimba ya Hawi. So we engaged the entire family in a talk, and then I told them, I know my parents, wazazi ni watu wanaona, you know, parents also have a feeling about the future of their children. So nikawaambia, this is my choice and there's nothing you can do about it because mimi sijaoa kabila ya Kikuyu, nimeoa msichana mmoja. Okay?
Okay? If I marry from Central, it doesn't mean that I have married the entire community. I just married an individual. So I stood by Liz to date. Okay? Despite all the scenarios nikapewa mengine mpaka nikaletewa kama mfanyikazi kwangu, ati mimi nafikiria nimeajiri mfanyikazi. Kumbe mzazi alienda akatafuta msichana akamwambia ati enda atakuoa, atafukuza ule akuoe. Mfanyikazi kidogo aniue na ngono. So as in mambo imekuwa mingi sana.
Uwe na ngono kivipi? Ina maana ulikuwa unampatia left, right and center. Mlikuwa mnatombana kama kuku.
Tulia, tulia.
Ehe, akuwe na ngono kivipi? Funguka hapo.
Aliyetumwa kutoka nyumbani, wewe unajua umeoda mfanyikazi because by then she was heavily pregnant. And Victor Ochieng can testify. I started the moment alifika 6 months pregnant, niliitisha mfanyikazi. Okay, I used to pay 7 6,000, ilikuwa 6,000 per month. So kumbe this lady ideally wazazi walitafuta Jaluo, okay, ni akuje aishi na Kolo, Kolo at Brokendi, Kolo atakuoa. Okay, msichana akili yake amefidiwa, they fed her, they fed her, okay, because it is believed ni if you marry a Kikuyu you are a lost person in the community. So they considered me a lost man. So they fed her with a lot of nonsensical issues. Akakuja kama amenipenda. Yeah. So anafanya kazi, unajua bibi sasa hivi hangeweza hata kuenda kuleta kitu. So mimi nakuja napata ananiambia nishakuwekea maji ya kuoga na sijamuitisha maji ya kuoga. Nikitoka gym, I used to gym at that time. Okay? Nikitoka gym napata ameshaweka maji ya kuoga. Sasa unajua bibi ashughuliki because at that age alikuwa amechoka. I mean at that time alikuwa amechoka. Sawa sawa. She's here, she can testify. Alikuwa amechoka. Service food unasaviwa vizuri, kila kitu inatengenezwa vizuri. I'm like, hapana. All these quality services with the kind of money I'm paying you, unless otherwise, you are a good woman. Sawa. Ndio afukuzwe hapo, tuliweka kikao tena led by our own elder brother. Ndio atoke kwa hiyo nyumba. So Boscan, unaonanga nikipiga nduru TikTok nikiambia watu naweza pokea advice yoyote, lakini sio advice ya marriage or relationship. Okay, because I advised myself. Nilipoteza mwelekeo, nikatafuta mwelekeo, nikaelekea kwenye mimi najua naelekea. Because everybody including my friends wengine wako hapo wanasema wewe umeoa.
Chekesha.
Majirani.
Mkaa kimya. Kolo wewe. Yaani Mungu alikugandisha hapo kama sabuni. Momondi. Yaani umekaa hapa na kuangalia na kusikiliza. Unanipa stori zingine za kweli, zingine za jaba na jicho lako la kumanina. Bebi najisema.
BK, salamu alaikum.
Wasalamu wabarakatuh. Vipi hali?